Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga pamoja na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga sasa hivi wapo tabani kwa sababu jambo ambalo walilianzisha limewashinda kulimaliza. Walidhani ya kwamba wakimwondoa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM watakuwa wamemmaliza kisiasa. Kile ambacho hawakujua watazamaji wangu ni kwamba walimpandisha kutoka ngazi moja kuenda ngazi nyingine. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ziara ya kisiasa ya Edwin Sifuna kule Bungoma County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga kila uchao wanashindwa ni vipi ambavyo watamdhibiti huyu Edwin Sifuna, kwa sababu kule Mulembe Nation pamoja na kule Luo Nyanza ni yeye ndio kusema sasa hivi. Ukiangalia vile ambavyo amekuwa akipokelewa pale ground, vile ambavyo supporters wengi wamehamia kwenye upande wa Edwin Sifuna, hii inamaanisha kwamba chama cha ODM kinaendelea kuisha nguvu. Chama cha ODM kinaendelea kumaliza supporters, na ifikapo mwaka wa 2027 ile ODM ambayo imechukua miaka 20 kutengeneza jina huenda itakuwa imedidimia na haitakuwa mahali popote pale kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kutengeneza broad based government na Raila Amolo Odinga, natumai njia moja ilikuwa ni kutaka ODM isimame na yeye kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini unaona watazamaji wangu, muungano wa broad based government kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza umeleta madhara mengi kwenye upande wa ODM kuliko kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Unaona sasa hivi nani ambaye ananufaika wakati ODM inaendelea kugawanyika? Unajua watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kilikuwa kimekuwa tishio kwenye uchaguzi zote hapa nchini Kenya ni hiki chama cha ODM chini ya Baba Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo sasa ni kama William Samoei Ruto na serikali yake wanataka kukimaliza hiki chama kabisa, hata kama kitakuja kuamka tena, lakini hakiwezi kuwa kama vile ambavyo kilikuwa chini ya Baba Raila Amolo Odinga. Sasa Raila mpya, watazamaji wangu, amezaliwa ndani ya Edwin Sifuna. Huyu ndio mwokozi, huyu ndio akona qualities za baba, huyu ndio anasimama na wananchi. Na hata tumekuwa tukiona maeneo ambayo amekuwa akizuru, sio kule manyumbani kwao peke yake, kule Mulembe Nation ama kule Magharibi, amekuwa Mombasa, amekuwa kule Rift Valley, kule Narok County, amekuwa kule jijini Nairobi, kule Kitengela. Yaani haya maeneo yote watazamaji wangu ambayo amekuwa akizuru, tumeona kweli huyu ndiye baba. Mapokezi ambayo Edwin Sifuna anapatiwa ni ishara kabisa watu wako na imani yao kwa Baba Raila, wako na imani yao kwa huyu Sifuna kumliko Oburu Odinga. Unajua hii ODM hali imefikia sasa hivi, wao wanataka 50% ya share ya government ambayo itatengenezwa pale mwaka wa 2027, lakini wamesahau ndio wapate hiyo 50 share. Je, pale ground wako na kura ngapi? Wamempatia William Samoei Ruto kura ngapi? Kwa sababu natumai ni kura ndio zitazungumza, sio chama. Chama bila supporters sio chama. Kwa hivyo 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 hii ODM bila kuwa na support pale ground imekuwa ni kama haina maana tena hata kwa William Samoei Ruto, kwa sababu je, ni sawa utachukua jina tu na ili hali wale supporters wake wote wamehamia kwenye upande wa Edwin Sifuna. Ndio unaona watazamaji wangu, inazidi kuwa vigumu kwa Edwin Sifuna kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Walifanya NDC kule jijini Nairobi, wakagawana nafasi, wakapeana nafasi zile zingine zote, lakini nafasi ya katibu mkuu wa chama, watazamaji wangu, haikuweza kuzungumziwa. Mbona basi kama wako na nguvu wasimuondoe huyu Edwin Sifuna ndio wajue ODM aliko, kwa sababu wakimfurusha huyu Edwin Sifuna watakuwa wamejimaliza wao wenyewe. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kujionea vile ambavyo Edwin Sifuna alipokelewa jana huko Bungoma County, manyumbani mwake Papa wa Roma, spika wa bunge la kitaifa. Hii ni ziara ambayo watazamaji wangu hakuwa ameipanga rasmi kwenda kukutana na wananchi, lakini alikuwa tu katika pilika pilika zake kwenye pita zake, akaona azungumze na wananchi. Na cha kustaajabisha watazamaji wangu, wananchi kweli wamejiandaa, hata mahali ambapo hatarajiwi kufika, unaona tu akifika wananchi from nowhere wanajaa, hakuna mobilization, wananchi wanajitokeza kwa hiari yao ili waweze kuona ni yepi ambayo wanapangiwa na Edwin Sifuna wanapoendelea kujipanga kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I can feel it when you say you are Sifuna. I can feel the support. Hakuna hata kitu kingine naweza waomba sasa hivi. Wacha tuone kati yenu Na mimi, nani atatoroka wa kwanza?
Wallahi, sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka bana.
Mheshimiwa Mukhisa, nataka kuona hizi sura hapa.
Toroka.
Kati yenu na mimi, nani atanunuliwa wa kwanza?
Hatuwezi nunuliwa bana.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa.
Majembe.
Mnaogopa nitatoroka? Hata mimi naogopa mtatoroka.
Wallahi hatuwezi bana.
Siku ile nitageuka nyuma, nikumbuke ile group ilikuwa hapa kwa Mukhisa. Eh? Mumenichocha, nimeingia gas vizuri, nimetangaza. Nigeuke nyuma nione hamko. Mungu aliye juu, yeye ndiye atadili na nyinyi. So, mimi nataka niseme asante sana. Mheshimiwa Peter Palanga, I have a lot of respect for that gentleman. He's been elected in Nakuru for many, many times. Tunaenda Nakuru tarehe 19. Ni yeye atakuwa host wetu hivi. Ni yeye ndiye atakuwa host yetu. Tumeenda Kenya mzima, hii message imekubalika. Na hii message si ati ni kwa sababu ati ni mimi. Hapana. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana. Tunaumia manzi.
Eh?
For real.
Ufisadi imefika level ambaye hatuwezi kuzungumza. Sasa hii kila kitu inanunuliwa.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa kule ground, kule Bungoma County ambako Edwin Sifuna alikuwa kwenye pita pita zake, lakini akapitia pale sokoni akaona azungumze na wananchi, waendelee kujiandaa wanapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na kitu kimoja wananchi, watazamaji wangu, wamemhakikishia kwamba wako pamoja na yeye, hawatomsaliti na yeye hatowasaliti. Kama kuna mtu ambaye atakuwa wa mwisho kuwasaliti wananchi ni huyu Edwin Sifuna, kwa sababu mambo ambayo ameyapitia, najua kama ni kutusaliti angekuwa ametusaliti. Kwa hivyo sasa kibarua kiko kwenye upande wa wananchi. Je, watu wa Mulembe Nation watasimama na yeye, watamsupport kuhakikisha kwamba atakuwa kiongozi ambaye atakuja kuwalinda, ni kiongozi ambaye atawasaidia kuleta uongozi bora, sio tu kwa kiti cha urais peke yake, pia kule Mulembe Nation. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo unaona vuta ni kuvute zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM. Unaona baada ya huo mgawanyiko vile ambavyo ODM ambayo iko na wananchi ni hii ya Edwin Sifuna, ile ingine ya Linda Ground mambo yamekuwa ni hivi hivi tu, hata wakienda kukutana na wananchi, wakifanya mikutano zao, wakifanya rally, unaona kwamba mapokezi sio kama yale ambayo yanapewa Edwin Sifuna ambaye hata hajafanya mobilization, hajalipa mtu kitu. Huyu mwingine Oburu Oginga, watazamaji wangu, ni lazima aandae ground, awapee kitu kidogo, lakini licha na hizo juhudi zote unapata ya kwamba wakiingia tu kwenye mikutano wanaanza kuulizwa Sifuna yuko wapi, Babu Owino yuko wapi, James Orengo yuko wapi, kwa sababu hata wao supporters wa ODM wanajua ni nani ndiyo chama, wanajua ni nani ambaye tunamtegemea ndani ya chama cha ODM. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.